Waislamu inawahusu nini Taurati? Inawahusu nini Biblia? Inawahusu taratibu. Kama Biblia unakubali kitabu cha Mungu na Mungu ameumba sisi sote, kwa nini sinihusu? Bora tu tukisome kwa njia ambayo ni ya mafundisho kwa binadamu, ndivyo sivyo?
Ndio.
Basi ndio maana tumekusanyana hapa. Kwa hivyo mnahitajika muwe karibu, msikize maneno ya Mwenyezi Mungu. Mimi leo sitasimamisha mada kwa sahihi, nitashika mada baadaye, lakini nataka nimkaribishe Ustadhi Shaaban. Ustadhi Shaaban atasimamisha mada ambayo inaitwa mada ya tauhidi au mada ya kumwabudu Mungu mmoja. Yaani tujue Mungu yupi ambaye anafaa kuabudiwa kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani, ili tunafaa tumwabudu sisi sote. Basi bila shaka kesho ukiniona, hata ukiniona nina kilemba unajua huyu kafanana na Yesu. Ukiniona na ndevu unajua kafuata maagizo ya Yesu. Sema kwamba hizi ndevu kuna watu wengine upande wa kule huwa wanavaa, achana nao. Kwa sababu kuna wengine pia hawana na wako upande hii. Kwa hivyo inshallah tunaangalia, je, mavazi, tabia gani au ibada gani Mungu katufundisha sisi tuifanye kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani. Mungu yupi anayepasa kuabudiwa? Ustadh Shaaban, uwanja ni wako, feel at home katika mtaa wa Matuu ambayo inajulikana Matuu maana yake sakina au utulivu, amani, kituo.
Asante.
Karibu.
Shukran chairman wa Jumuiya ya Dawa ya Uislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ambao bado hamjabahatikiwa kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasuli karim. Ndugu zangu katika imani na wale ndugu zetu katika binadamu, mada ya kwanza ndio inaanza. Chairman alikuwa anaweka sawa tu vipi mkutano huu utaendeshwa na vitabu viwili. Vimewekwa vitabu viwili pale, sio kwa ajili nyingine, bali ni kwa ajili ya kututosheleza sisi wanadamu tunaposoma vitabu kama vile, ili tuweze kufuata yaliyomo ndani yake, ili tutarajie malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mada hii itachukua dakika takriban 20 hivi, kisha nikaribishe yeyote ambaye atakuwa ana maswali. Mtu yeyote ukiwa na swali juu ya Uislamu, tumetangulia kusema hatutaki maswali ya siasa. Swali lolote linalohusiana na mambo ya imani au dini, unakaribishwa pale uulize swali lako. Mwalimu,
Nipo baba.
upo?
Nipo.
Tushaanza hivyo. Haya, fungua Qur'ani.
Ndio.
Qur'ani tufungulie sura ya pili aya nambari 255.
Ndio. Ayatul Kursi.
Inasemaje? Kwa tafsiri yake
Inasema hivi: Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Endelea. Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye. Endelea.
Na ndiye mwenye uhai wa maisha.
Mwenyezi Mungu hafi. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uhai wa maisha.
Wawekea nafasi wale.
Mungu huyu anayezungumziwa hapa ndiye aliyeniumba mimi na wewe.
Unaweza ukachukua kimoja, chukua kimoja.
Tunatakikana wote tumwabudu Mungu huyo. Sifa zake ndizo hizo, ndiye mwenye uhai wa maisha. Endelea.
Msimamia kila jambo.
Yeye ndiye anasimamia kila jambo, chochote kinachofanyika yeye ndiye anasimamia. Endelea.
Inaendelea ikisema kusinzia hakumshiki wala kulala.
Mungu huyu tunafahamishwa ya kwamba kusinzia hakumshiki wala kulala. Yaani Mungu halali. Wewe unaonaje Mungu akasinzia kidogo? Nani atakayeendesha haya mambo? Nani atakayezuia zile mbingu? Maanake hakuna mahali zimewekewa nguzo zimezuiwa. Nani atazizuia hizo mbingu zikuangukie kama Mungu analala? Inaonekana wazi kwa akili safi za mwanadamu kwamba kweli Mungu halali wala hasinzii. Endelea.
Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Ni vyake vyote. Wewe miliki utakachomiliki, lakini tambua ya kuwa vitu vyote ni mali yake yeye Mwenyezi Mungu mmoja anayestahili wewe na mimi kumwabudu. Endelea.
Na nani huyo awezaye kuombea mbele yake Mungu bila ya idhini yake?
Hakuna mtu yeyote anayeweza kumwombea mtu basi na idhini ya huyo Mungu mwenyewe. Unaenda unamwombea mtu na Mungu hajatoa idhini umwombee, hiyo hakuna maombi utapata mpaka idhini itoke kwa nani? Kwa huyo Mungu, ndio yule mtu wako unayemwombea aweze kupona. Endelea.
Anayajua yaliyo mbele yake viumbe,
Mungu anayajua yote yaliyoko mbele yetu viumbe. Mbele sio tumesimama na mbele yako, la, miaka inayokuja yote Mungu anajua kutakuwa nini, mpaka kiama anajua kitakuwa lini na ni nani ataenda motoni, pia anakujua hapa hapa ukiendelea na matendo yako. Endelea.
na yaliyo nyuma yao,
Na yaliyopita huko miaka enda miaka rudi nyuma, yote anayafahamu Mwenyezi Mungu. Endelea.
wala hao viumbe hawajui lolote katika yaliyomo katika elimu yake Mwenyezi Mungu.
Wala sisi viumbe hatujui lolote katika elimu yake Mwenyezi Mungu isipokuwa kile kidogo alichotujulisha, hicho ndio unajua, lakini ndani ya elimu yake kuna elimu nyingi Mungu hajatujulisha hizo. Endelea.
Enzi yake imeenea mbinguni na ardhi,
Utukufu wake Mungu umeenea katika mbingu na ardhi. Endelea.
wala kuvilinda hivyo hakumshindi.
Wala Mungu kulinda vitu vyote vilivyoko duniani na mbinguni, kuvilinda hivyo Mungu hakumshindi.
Na yeye peke yake ndiye aliye juu na ndiye aliye mkuu.
Na yeye peke yake Mwenyezi Mungu ndiye aliye juu na ndiye aliye mkuu. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu ambaye Waislamu tunamwabudu kwa siku mara tano, na ndiye Mungu ambaye tunawaambia wanadamu wote sifa zake hizo. Ukiona Mungu unayemwabudu wewe hana sifa hizo, tambua ya kwamba bado hujamjua Mwenyezi Mungu anastahiki kuabudiwa.